Anita, Jeremmy ametoboa ukweli, sasa unalia. Anita, sijui utafanyaje, hata walokurumia sasa wanakukimbia. Anita, sijui utaenda wapi, ama utalilia kioroni. Hey, kumechemka.
Ah! Mama yangu, nipige pesa.
Hey.
Nipige pesa ama niache?
Piga pressure up kidogo. Anita. Hey, sio Anita wangu. Hey, Anita. Tena bado ni wewe. Unajua nyinyi, wacha niwaambie. Jana nimeambiwa niachane na story za Anita.
Eh.
Nikaambiwa achana na Anita kabisa, muache atulie.
Eh.
Mnaweza mpatia hata depression. Na wengine wakaniambia huenda hata yenye anaongea ni ukweli, sasa achana na yeye, mtakuja kuona aibu.
Eh. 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 Hey. Na mimi nilisema.
Sasa tutaona aibu wapi? Angalia ndio haya. Unajua, hey, Waswahili wanasema sema ukweli utakuweka huru, na ile uongo utajitenga kutoka kwa ukweli. Ndio haya. Hey.
Sasa wacha nikuelezee.
Eleza kabisa mpaka tuelewe. Eleza.
Wacha nikuelezee. Ile siku tulikuwa na wewe hapa.
Hapa hapa.
Tukasema nini? Jeremmy wameongea na Anita behind the camera.
Wameongea wakaelewana, nitakupigia simu uongee hivi na hivi. Watu hawakutuelewa.
Kukosa pesa ni mbaya.
Yaani?
Kukosa pesa ni mbaya.
Watu hawakutuelewa. Haya, sisi tulikuwa malaika ama tulikuwa na wao? Hey, hey.
Mtu anaweza kutumia vibaya kwa sababu wewe ni maskini.
Imagine. Kwa sababu una
Maskini anatumia maskini.
kwa sababu yeye anaona ni kama ni tajiri kuliko mwingine. Unajua kuna maskini na kuna maskini zaidi.
Maskini akipata matako inalia.
Mbwata mbwata. Jameni. Lakini ama tufanye hivi, Simeon.
Anita hana hata pesa.
Kama watu, unajua watu uliona zile comment walikuwa wanaandika.
Walikuwa wanaandika vibaya, wengine wanasema oh.
Wanasema nyinyi mtafanya vibaya, nyinyi mtakuja kuona uo vibaya Januari ikifika wakiona na devu.
Oh. Pumbafu. Pumbafu. Pumbafu.
Haya. Sasa basi kama watu walisema hivyo na kile chenye tulisema kimetokea hivyo hivyo. Haya basi sisi ni prophet, twende tufungue kanisa.
Mimi simwagangi nje, namwaga ndani.
Tutaenda tufungue kanisa sasa. Sasa watuite prophet.
Nikisema inatendeka.
Ndani kwa ndani.
Nikisema inafanyika.
Imefanyika. Kile chenye tuliongea hapa.
Sasa niambieni, wacha nikuelezee.
Eleza yote, unachelewesha watu.
Before nieleze, wacha nikuulize.
Eleza. Uliza.
Anita is a woman, a wife surely ukiona. What is Anita after?
Wacha nikuambie. Anita is a woman but not a wife.
Hapo umetoboa siri.
Si ni ukweli?
Wacha nikwambie, umesema
Is a woman but not a wife.
is a woman but not
Hiyo imeisha.
hiyo imeenda.
Hiyo imeenda.
Sasa huyu mwanamke, according to my view, huyu mwanamke ameshika Dave na dawa.
Yes. Kuna uwezekano na itakuja kujitokeza.
Ameshika Dave na dawa, wacha nikwambie, imeshatokeza, imeshajitokeza.
Ni hivyo hivyo sasa.
So let me tell you what Dave will do. For Dave to save his life, ili asahau huyo mama kwa roho yake ya ndani, asahau huyo mama.
Kabisa. Ndani kabisa ile nafsi ya ndani isahau Anita.
Atoe kwenye mpiga, aenda hoshe, atupe huko. Dave afanye hivi.
Afanye aje?
Atafute pastor.
Atafute pasta. Yule wa ukweli kabisa.
Atafute pastor. Kuna pastor anaitwa Pastor Joshua.
Aka, ehe.
He's a very nice pastor. Aenda muombe. Atoe hiyo roho.
Hiyo roho mbaya.
Roho iko kwa roho ya Anita imeingia kwa roho ya Dave.
Hiyo roho ya Anita ishindwe.
Imeingia kwa roho ya Dave.
Ishindwe.
Itolewe.
Ishindwe. Kwa jina la Yesu.
Ing'olewe. Tupe huko.
Amen.
Wacha nikuelezee.
Eleza sasa.
Bila hiyo, unajua Anita hajapenda Dave.
Acha mpenda.
Na Dave amependa Anita.
Imagine.
Sasa kuna dawa ya shetani, roho ya ibilisi. Anita amechukua akaweka kwa roho ya Dave.
Akamwekea ndani.
Sasa Dave anang'ang'ana muache kidogo, Dave amempenda tu.
Akijaribu kusonga bado anasindiria tu.
Yaka karibu kutoka hivi.
Bado anakuja tu.
Usema na kuku mwana kujogo.
Anacheza yule mwanamke. Yule
Mwanamke anatoroka tu lakini bado anamfuata tu.
anatoka eh? Sasa hiyo ndio kitu inafanyika hapa.
Ndio hiyo sasa.
Dave anajaribu. Dave amependa Anita kusema kweli, amempenda.
Anampenda ni kweli.
Tena anampea kila kitu nataka.
Imagine.
Lakini sasa Dave kuacha Anita ni ngumu.
We.
What should Dave do? Dave atafute pastor.
Pastor. Maombi
Amuombe kwa kweli. Roho ile ya Anita imeingia roho ya ndani yake.
imtoke
Itoke. Irushwe huko.
kwa jina la Yesu.
Dave abaki free.
Imagine.
Atapata mwanamke mzuri.
Aendelee kufanya mambo yake
Atapata mwanamke mzuri.
kabisa.
Hiyo kitu watu wanafanyanga. Mwanaume unaona mwanamke anaweza sema, "Ai, huyu jamaa mimi nataka tu kukula pesa yake.
Imagine.
Sitaki ni anioe. Sasa nifanye nini ili nikule tu pesa yake?
Anapanga tu.
Wacha niende kwa mganga. Huyu mwanaume anipende. Mimi ndio naweza muacha.
Ehe.
Lakini yeye hawezi niacha."
Hawezi niacha.
That's what Anita is doing.
Anita hayo ndiye anapanga kufanya jameni.
Shindwe katika jina la Yesu. Ni huyu ni mtu umekaa naye 5 years.
Sasa imagine.
Sasa I think Dave hajaoa huyo mama.
Ah, hajaoa bado.
Manake eh?
Manake tumekwisha kusema Dave, yani Anita is a woman but not a wife.
Hmm? Yes.
Sasa atakuwa ameolewa vipi?
We are not abusing Anita. We are telling the
No, we are not abusing kabisa. This is the truth.
Yeah, unajua wale wana nyota ya ndoa ndio wanamsupport.
Washindwe.
Katika jina la Yesu.
Washindwe.
Uende.
Washindwe.
Fire.
Washindwe.
Fire.
Haya basi, wale wenye walikuwa wana comment wakisema, "Oi, nyinyi sijui mnaongelelea Anita vibaya. Unajua sijui." Sasa mtasema nini? Ndio huyu Jeremmy hapa.
Jeremy ametoboa.
Jeremmy ndio huyu hapa. Amesema yote.
Sasa wacha nikuelezee.
Alini promise atanipatia pesa ili niweze Oi, angalia sasa.
Eh. Oh. Oh, oh, pesa kuna.
Ukweli ndio huo.
Oh, pesa imeenda.
Pesa imeenda, ukweli umetoka.
Oh, Jehova. Oh, kweli iko nje.
Jeremmy ndio huyu anaomba msamaha kabisa, amenyenyekea, amepiga magoti, anasema tafadhali mimi ninaomba msamaha.
Anita
Anita, toa video yangu huko, umeniharibia jina.
Anita mwenyewe ako na matako kama extension.
Oh.
Matako yake inakaa kama ka extension. Waya ya umeme.
Extension. Oi, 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 oi.
Mdomo yake inakaa kama omena.
Si tulisema jameni, si tulisema.
Oh.
Alafu mkafanya nini?
Oh.
Mkatucheka tu, wengine mkatutusi tu.
Why? Why?
Eh?
Why Anita?
Sikiliza, elewa yale yenye tunasema jameni.
Anita. Kwani Anita kuna pesa ya kuonga mtu?
Anita kuna pesa ya kuonga? Ana pesa ya kuonga mtu.
Kwani alidanganya?
Manake kama angekuwa kuna pesa ya kumuonga, angemuonga huyu tayari.
Maanake huyu jamaa amefanya kesi ako na deni. Amefanya huyu jamaa anataka amefanya kazi kwa deni, sasa anangoja pesa yake.
Asafanya kazi kwa deni.
Sasa unajua huyu jamaa, huyu Jeremmy, let them not allow this guy go back to his studio.
Na pesa hakuna.
Manake huyu jamaa ni sumu. There's a guy also called Tycoon.
Tycoon.
Hao watu wakae mbali na Seniordave.
Na Tycoon nimeona amekataa kusema nani alimlipa 40K.
Hawaji. Huyu jamaa bado kuna kitu kwa ndani yake.
Amekataa. Bado kuna kitu ndani yake kinamsumbua.
Manake yeah, so
Lakini tumupe muda tu vile alisema, haina shida. Sisi kila kitu itakuja wazi.
itatokeza mambo itakuwa nywe.
Hey.
Omera bwana, Omera. Wacha mimi si hii kitu imeenda.
Hii kitu imeenda bwana.
Hii imeenda, si Dave amewin.
Hii kitu imeenda.
Dave is a winner.
Yesu.
Dave is a winner.
Dave is a winner. Dave is a winner.
Dave is a winner.
Anita ameleta uongo. Hakuna ukweli kabisa. Anita, Anita ameleta uongo.
Anita ameleta uongo, hakuna ukweli kati yake.
Hakuna ukweli ndani yake. Anita, Anita ameleta uongo.
Anita ameleta uongo, hakuna ukweli ndani yake.
Hakuna ukweli ndani yake. Anita, we.
Anita.
Subscribe jameni, subscribe to the YouTube, to this YouTube channel.
Yeah. Subscribe hapo wewe.
Subscribe.
Like the video.
Unaangalia, unafurahi, subscribe.
Subscribe kwa Simeon. Mimi nimeenda.
Na ukweli tutaendelea kukuletea hapa. Na huyu hapa ameenda, huyu ni Simeon. Channel yake Simeon TV.
TV Show.
So, subscribe jameni. Team Dave, subscribe. Ningependa tuone tumefika elfu ngapi? 2 siku ya leo. Tafadhali tuende nalo mpaka tufike elfu ngapi? 2. Kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Target ya leo subscribe 2000. Asante sana. Muwe na wakati mwema. Ukweli ukitokea, sisi tuko hapa tukiwaletea. Mungu awabariki.
Mungu amsaidie Dave aweze kupona kabisa, tumuone na tuweze kufurahikia sisi sote pamoja. Thank you.
Yeah.